Today, tell God,
Mwambie Mungu, niuregeshe roho ya hofu, roho ikuogopayo wewe, roho ikupendayo wewe, yenye kuamrika kutimiza mapenzi yako, yenye kutimiza mapenzi yako, yenye kutimiza mapenzi yako.
restore me the spirit of fear, the spirit that fears you, the spirit that loves you, commandable to execute your will and fulfilling your will, fulfilling your will.
Niumbie roho ikuchayo wewe, ikuogopayo wewe, kama Yusufu na kama baba missionary alivyokuogopa wewe, kama Ibrahimu alivyokuogopa wewe, akatoa hata mwana wa pekee.
Create me that spirit that fears you like Joseph, like the founder father feared you too, like Abraham feared you. He gave his only son.
Umwambie Bwana, niumbie hofu hiyo, niumbie hofu hiyo, roho ikupendayo wewe, ikuogopayo wewe.
Tell the Lord, create in me that fear. Create in me that fear. A spirit that loves you and fears you.
Funge macho.
Close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, Mwokozi wetu katika Bwana Yesu, unaona ndugu hao wako mbele zako leo, mchana wa leo, neno hilo linatoka kwako Bwana. Unaona wako kweli mbele zako, lakini hawakuchi wewe, wanashiriki mengi maovu, maana hawakuogopi wewe. Rohoni mwao wameondolewa pendo lako Bwana. Wanashiriki ya dunia, maana moyoni mwao hamna kukucha wewe. Umba hofu ya Mungu ndani ya mkubwa na mdogo. Umba pendo la Mungu. Roho ikuchayo wewe, ikuogopayo wewe, iumbike ndani ya walio hapa, walio nje, ili waamurike kutenda mapenzi yako, kushika amri zako, maana wewe unatamani kujidhihirisha kwao, wawe na uzima tele, wawe na amani tele na baraka tele. Lakini watafuta ni nani akupendaye, ni nani akuogopaye wewe. Wape hofu ya Mungu walio hapa, walio nje duniani, wanaosikiliza. Hofu ya Mungu iwe ndani yao. Kule Dubai si mbali, wawe na hofu wasikutende wewe dhambi, ili ujidhihirishe maishani mwao, waone mema, waone baraka, waone uzima. Sante Baba kutenda kutimiza. Hebu tumuombeni Mungu wetu, kila mmoja kwa kinywa chake mwambie, niumbie roho ikuogopayo wewe, roho ikupendayo wewe, ili nisikutende dhambi kama Yusufu.
Let us pray to God. Everyone in his mouth, tell God to create a spirit that fears you, a spirit that loves you, lest I commit you sin. Like Joseph.
Asante Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru, tunakutukuza Mungu wa baba yetu missionary.
Thank you.
Asante, tunakushukuru Baba, tunakutukuza Mungu wetu. Tujalie mfalme wa mbingu na nchi, kila mmoja aye Mungu wetu, mjalie roho ikuchayo wewe Baba, ikuogopayo wewe, ikuogopayo wewe Bwana, roho ikuogopayo wewe Baba wa mbinguni, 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 Mungu wa mwanzilishi, asante. Roho ikuogopayo wewe mfalme wa mbingu na nchi, roho ikuogopayo wewe iumbike moyoni mwa vijana, mwa watoto wetu, wajukuu wetu, watoto wetu, wana wetu, wakuogope wewe, ni mashuleni, ni mijini, ni makazini, ili ufanye makao ndani yao Baba. Hata uasi mashuleni ni kwa sababu watoto wameondolewa kuogopa Mungu. Umba hofu ya Mungu hata mashuleni, kwa makampuni, watu wakuogope wewe Mungu uliye juu. Wawe kama Yusufu, mtendeje ubaya huu, nimkosee Mungu. Baba hataona, mama hataona, lakini Mungu, watu wakuogope wewe Mungu wa mwanzilishi, mfalme wa mbingu na nchi, ili dunia iwe salama, dunia iwe salama, watu wasidhulumiane na kuoneana, maana hawana hofu ya Mungu. Dunia na hofu ya Mungu, watu wapendane, maana wewe ulisema tupendane Bwana. Kule kusema usizini, usiue, usiibe, kote inajumuishwa katika neno kupendana. Ulituamuru kupendana. Mahali hakuna kupendana ni kwa sababu hakuna hofu ya Mungu, hakuna kupenda Mungu. Pendo la Mungu liingie ndani ya wakubwa kwa wadogo, tajiri kwa masikini. Hofu ya Mungu iingie ndani ya watu wa Mungu. Asante Baba, tukushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru, tunakutukuza. Tujalia neema hiyo Baba, tujalia neema hiyo Baba. Roho ya hofu ya Mungu iumbike ndani ya kila mmoja. Hofu ya Mungu iumbike ndani ya kila mmoja, wakuogope wewe, wakupende wewe, maana akupendaye wewe anaamurika Kutenda mapenzi yako Baba. Watoto wakuogope wewe, wana wakuogope wewe, waheshimu wazazi. Shuleni wanafunzi wakuogope wewe, waheshimu walimu, wasidhuriane. Wana shida waeleze kwa walimu wao, wakuogope wewe, ili wasifanye madhara, kuharibu mashule na kuleta hasara. Wakuogope wewe Mungu wa mwanzilishi. Walioajiriwa kwa makampuni wakuogope wewe Baba. Waajiri wakuogope wewe Baba. Walioajiri wakuogope wewe Mungu wa mwanzilishi, kuwapa waajiriwa haki zao kwa wakati unaofaa. Sante Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru kutenda, kutimiza. Ukawatimizie Baba ndugu hawa haja za mioyo yao, kawatimizie Baba ndugu hawa, maana wamekubali kukuogopa wewe. Milini mwao ukatie uzima, ukawatimizie haja za mioyo yao, walio hapa, walio nje, maana wamerudi kukuogopa wewe, kukupenda wewe. Ukadhihirike maishani mwao, ukiwapa uzima kamili na afya kamili ndani ya miili yao, waone kufanikiwa katika kazi zao, ukadhihirike maishani mwao, maana kutoka leo na kuendelea wamerudi kukucha wewe, kukupenda wewe, kukuogopa wewe. Ukadhihirike maishani mwao, kutia uzima, kutia amani, kutia baraka, wakutukuze wewe maishani mwao Baba, walio hapa, walio nje, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Mungu wa mwanzilishi.
Thank you, God of the founder.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
And thank you, God of the founder.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Thank you, God of the founder.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
And thank you, God of the founder.
Amen, amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.